Diotrafe pamoja na Alex tuanze kuzungumza kutokana na hiki ambacho tunakiona, na nadhani tusianzie mbali sana. Simba Sports Club wanatakiwa wapewe maua yao kwa kile ambacho wamekuwa wakikifanya, na nimekuja kugundua kitu kimoja bana, kumbe robo finali sio ya kila mtu, alafu sio shughuli nyepesi kwenda robo finali mfululizo kutokana na hiki ambacho tumekiona.
Nilimsikia afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally baada ya matokeo ya jana.
Yeah.
Nafahamu kwamba walikuwa wanatazama mpira katika viwanja vya Mwembe Yanga.
Yes, sir.
Alizungumza kwamba muda ambao wameutumia kufika hatua ya robo fainali mfululizo ni zaidi ya miaka 6.
Okay.
Ni muda ambao wameuwekeza, wamepambana sana, wamefeli sana, wameanguka sana na wamefanikiwa sana. Kwa hiyo sio swala la muda mfupi tu uweze kwenda hatua ya robo fainali. Ilikuwa kama ni kijembe kwa upande wa pili, upande wa mtani. Kwa sababu mtani matarajio yake yeye ilikuwa ni kufuzu robo fainali mfululizo. Msimu uliopita waliishia robo fainali wakatolewa na Mamelodi. Msimu huu matarajio yao ni kwenda robo fainali, na uwezekano huo ulikuwepo kwa sababu walikuwa na mchezo wa mwisho ambao walitakiwa tu washinde kwa bao lolote lile, lakini washinde, matokeo yaishe kwa wao wameshinda, lakini ikawa ngumu kwa upande wao. Kwa hiyo robo finali sio ya kila mtu kama ambavyo kauli imekuwa ikitembea kwenye mitandao ya kijamii. Na ni kweli kwa sababu tumeona upande wa robo finali umekuwa upande wa Simba, lakini upande wa kuishia makundi umekuwa upande wa Yanga.